Kilichotokea Syria hivi karibuni kimeshangaza ulimwengu. Kimeshangaza ulimwengu kwa maana kwamba kutokana na ile kasi yake, kwamba katika kipindi cha wiki moja ni tayari hichi kikundi cha wapinzani, jeshi lake limeweza kuchukua Syria yote na kuondosha Bashar al-Assad. Yeye pamoja na babake walishaitawala Syria kwa miaka 54. Alionekana kwamba duniani alionekana kwamba ni mtu aliyetawala Syria kwa mkono wa chuma, yeye na babake. Na pia kwamba alikuwa ni dikteta aliyefanya mauaji, aliyefanya ufisadi, aliyefanya kila kitu kibaya ambacho kimepelekea Syria kwa hali kama ilivyokuwa au kama ilivyo sasa hivi. Huyu mtu inasadikiwa kwamba alikuwa analindwa na Warusi na wa Iran, ndio mataifa makubwa ambayo yalikuwa yanamlinda. Ameushinda upinzani uliozuka kwa kasi kubwa mwaka 2011, ikasababisha vita ambavyo vinaitwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Huu upinzani ulikuwa unasaidiwa na Marekani na Mturuki na nchi nyingine za Magharibi. Na kwa hivyo Assad akaonekana kwamba yeye ni kama vile ni mtu aliyewekwa au tunasema kibaraka aina fulani wa Mrusi na Muiran. Hichi kikundi ambacho kinampinga, hili kundi ambalo lilikuwa linampinga Assad, inaonekana kwamba ni kundi ambalo linataka uhuru wa kweli wa Assad, wa Syria, wanaita demokrasia wenyewe. Na hichi kikundi kingine cha Assad, huu ni upande mbaya sana, ni ule ambao wanasema ni upande wa udikteta. Lakini hapa tukiangalia hao wahusika wenyewe wa hizo pande mbili wamegawika vile vile kama ilivyogawika dunia, dunia ya Marekani na dunia ya Mrusi, dunia ya Mashariki na dunia ya Magharibi. Dunia ya Magharibi ambayo inaongozwa na Marekani, ambayo ndio inamuunga mkono Muisraeli au tuseme ndio iliyomuweka Muisraeli, na dunia ya Mashariki ambayo kikawaida inapingana na ile ya Magharibi. Hii ya Mashariki kikawaida hata wakati wa vita vya wanasema vita baridi, naona ilikuwa inaongozwa na Mrusi mpaka hii leo. Kama ilivyo mahala pengine popote panapotokea vita, zinakuwepo dunia hizi mbili. Na kwa hivyo kwa Syria sio kwamba ni kitu ambacho kilikuwa hakitegemewi. Sasa hii kasi ilitokana na nini? Na kwa nini huyu Bashar akawa ni rahisi kuondoka? Kwanza ilishajulikana kama miaka mitatu nyuma kutokana na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki amesema kwamba walishajua kwamba utawala wa Assad umeshakuwa dhaifu. Waturuki wakakutana na Mrusi na Muiran wakaamua hatima ya Syria. Wakakubaliana Mrusi apunguze usaidizi wake kwa Syria, ila Muiran kidogo hapa ikiwa yeye kwake kuna kuwa na ukakasi kidogo, kwa sababu Syria kwake yeye ilikuwa ni kama nguzo kuu ambao zile ambazo ni proxies zake, wale ambao wanawasaidia wa Houthi wa Yemen, Hezbollah wa Lebanon, Hamas wa Palestine na vikundi vingine vidogo vidogo Iraq na Syria. Hivi vyote ilikuwa makao makuu yake siyo Tehran, lakini ilikuwa ni Damascus. Kwa hivyo sasa kwa Iran kukubali kuto kumsaidia Msyria ilikuwa ni vigumu kidogo, lakini tukagundua kwamba Muiran mwenyewe pia naye alikuwa na changamoto zake katika wakati huu, changamoto ambayo moja kutokana na hali ya Hamas kule Gaza na Hezbollah Lebanon, ambao hawa tayari walisha kufanywa kuwa dhaifu kutokana na vita hivi vilikuwa vinaendelea vya Gaza, lakini pia yeye mwenyewe Muiran na ugomvi wake na Israel. Kwa hivyo hii pia ikapunguza nguvu ile ambayo Muiran angeweza kuishughulikia Syria. Kwa hivyo akapa uzito zaidi kwenye vita vyake hivi vya pembeni kuliko kumsaidia Assad moja kwa moja. Na Mrusi naye Pamoja na kukubaliana na Mturuki kwamba apunguze muda wake, na kweli alipunguza, lakini pia akawa na changamoto nyingine ya vita vya Ukraine. Kwa hivyo asingeweza kushughulikia Syria na kuacha Ukraine. Kwa hivyo ule udhaifu ambao ulikuwa unazungumzwa wa Syria wa Assad, inaonekana kwa upande mmoja umetengenezwa. Umetengenezwa kwa sababu Assad alikuwa mtegemezi zaidi wa nguvu za nje kuliko za ndani. Na kwa hivyo anguwapo ni kwamba hawa wa magharibi walikuwa wanasaidia huu upinzani kumwondosha Assad. Kwa hivyo na wao wakaona kwamba ule ni wakati mwafaka ya kumwendea Assad ambaye tayari alikuwa yuko ICU. Kwa hivyo wakamuondosha kirahisi sana. Lakini je, hili swala ni Assad kama mtoto wa Bashar al-Assad au ni Assad kama kiongozi wa Syria? Swala sio Assad kama mtu, swala ni Syria. Kwa hivyo hata huu uongozi uliopo, zaidi wale ambao wanahusika, yale mataifa ambayo yanahusika na mambo ya Syria moja kwa moja, wanajiuliza Syria sasa hivi watafaidika nayo vipi? Kwa hivyo hapa kinachoendelea hivi sasa ni kwamba kila mmoja wapo anajiangalia ni kwa kiasi gani atafaidika na utawala huu wa Syria. Atapata nini kutoka Syria hii? Amekosa nini kutoka na Syria hii iliyopo? Au amekosa nini baada ya kuondoka Assad hapo Syria? Kwa hivyo hiyo sio swala la kusema la personality kwamba kakaa nani pale, lakini zaidi ni kwamba yule aliyekaa au madaraka yaliyopo pale yatasaidia au yataathiri vipi ulimwengu ule uliozunguka Syria, ulimwengu ule ambao ulikuwa unaamua siasa za Syria. Tumeona kwamba wakati wa Assad, sio Assad mwenyewe, lakini ilikuwa anaongozwa, amewekwa, na walipotaka ameondoka. Na tunaona kwamba na hawa waliokaa sasa hivi, ikawa dunia inaona kwamba amekaa wao, lakini sio wao, ni kwamba pia wamewekwa. Kwa hivyo hapa ni kupimana nguvu baina haya mataifa haya ambayo tumeyazungumza, na ndio maana tunaona kwamba mataifa mengi yakiwemo yale mataifa manane ya Kiarabu ambayo yamezunguka Syria, majirani wa Syria wale, tunaona mataifa kama Marekani na nchi za Magharibi zote, hata hii leo ninavyozungumza hivi ni kwamba wanadiplomasia wa nchi za Magharibi wanakutana na uongozi wa Syria ili kuweza wanachosema kutafuta mustakabali wa Syria. Kwa hiyo hii tayari inaonekana kwamba hapa Syria hakuna nchi tena. Hii nchi ambayo Syria itakuwepo labda na mipaka yake kama ilivyo, lakini Syria kama Syria yenye uhai, Syria yenye uhuru wake, Syria inayojitegemea, ni kwamba hii haikuwepo hata wakati wa Assad, kwa sababu tunajua kwamba Assad pia naye alikuwa hawezi kujitegemea katika maamuzi yake. Analindwa na Mrusi, analindwa na Muiran na wengine walikuwa hakuingia moja kwa moja. Na hii ya sasa tunaweza kujiuliza tu, huu upinzani ambao ulikuwa umegawanyika katika vikundi tofauti, vikundi ambavyo havipungui 7, ghafla bimvua vikaweza kuungana kwa muda mfupi na kumuondosha Assad. Ni kitu gani ambacho kiliwafanya uunganike? Kitu ambacho kiliwafanya uunganike ni kitu kimoja tu, ni utashi wao wa kutaka kumuondosha Assad madarakani. Ni kwamba wote hawa walikuwa wanataka Assad aondoke, na ndicho kitu ambacho kilikuwa kinawaunganisha tu. Hawa hawakuwa wamoja na mpaka sasa hivi hawajawa wamoja katika masuala ya kiitikadi. Kwa nini Assad aondoke? Je, Assad ameondoka, je, nini kitatokea? Hapakuwa na mpango maalum na hakuna aliyowaza hilo swali kwamba baada ya kumuondosha yeye, je, tutaitaka Syria aina gani? Walichofikiria ni kwamba tunataka Syria ambayo hayupo Assad. Kwa hivyo hichi ndio kilichowaunganisha. Sasa katika hali kama hiyo, huwezi ukategemea kwamba patakuwa na nchi ambayo itakuwa ni stable, yani iliyotulia. Yani ni sawa na mtu aliyeokota gunia la pesa, hajalipangia. Kwa hivyo hawezi kuwa na plani ya kwamba atatumia vipi zile pesa au aliyopata pesa za bahati nasibu. Kwa hiyo Wote hapakuwa na plan kwamba tunaondosha ya, hapakuwa na muda huo kwanza, kwa sababu hata nchi inapopata uhuru kwa mfano, panakuwa na katiba, inaitwa katiba ya uhuru, ambayo ile ina define ni system gani, nchi gani itakuwepo. Lakini katika hali kama hii hapakuwa na kitu kama hiyo. Lengo lilikuwa ni kumuondosha. Sasa wameshamuondosha, so what? Hapa ndio palipotokea, ndio hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Kwa hivyo haya mataifa yaliyochochea yale mapinduzi yanaipigania Syria. Tunamuona Muisrael baada tu ya Assad kuondoka amerudi kwenye milima ya Golan na kuichukua kirahisi ka nyumbani kwake, lakini akaingia na Syria ndani akapiga. Anapiga nini? Anapiga nguvu zote za kijeshi. Na hivi sasa ninavyozungumza hivi, Muisraeli anajilabu kwamba ameshateketeza nguvu za kijeshi za Syria kwa 90%. Kwa hivyo ni Syria iliyopo sasa hivi ni Syria ambayo haina jeshi, ni Syria ambayo tayari imeshakaliwa na Muisraeli. Lakini pia cha kushangaza ni kwamba huu utawala wa Syria haukuwa wa mwanzo kukemea. Kama umekemea, umekemea juzi, lakini nchi ambazo zimekemea ni zile nchi nyingine za Kiarabu, kumlani Israel kwa kuivamia kwa kurudi Golan na kuipiga Syria na kuikalia. Lakini huu uongozi ulioko sasa hivi umelani kitendo hicho hivi juzi tu baada ya shinikizo la haya mataifa mengine. Kwa hivyo ni kama vile kama mnasema tulani basi haya, kwanza tutalani vipi? Tutafanya nini wakati hatuna hata jeshi? Na kwa hivyo wakabadilisha lugha wakasema kwamba sasa hivi lengo letu sisi tuliofanya mapinduzi tunataka kujenga miundombinu na kufufua uchumi. Hichi ndio chozungumza, lakini Mwisraeli hakuguswa. Lakini tunamuona na Marekani naye ilipotokea tu sakata hili, naye akaendelea kupiga kama vile kulikuwa na mkataba aina fulani baina yeye na Mwisraeli. Anaye kupiga Syria anasema nini? Yeye anaipiga Islamic State ambayo iko ndani ya Syria. Lakini pia tunaona katika hawa wapinzani wote wanaipiga vita Islamic State, lakini Islamic State inapigwa na Marekani peke yake ndani ya Syria. Lakini cha kushangaza ni kwamba huyu kiongozi wa Syria ambaye ni katika lile kundi ambalo ni kubwa kuliko hayo makundi mengine yaliyoungana kwa ghafla kwa kitu kimoja, huyu Hayat, kikundi hichi cha Hayat Tahrir al-Sham, Hayat Tahrir al-Sham, hichi ndio kikundi kikubwa. Sasa huyu mkuu wake ilionekana kwamba alishaonekana kwamba yeye mwenyewe amekuwa ndio kiongozi moja kwa moja kwa sababu kundi lake ni kubwa, Muhammad al-Julani. Lakini sasa hivi jina limebadilika, amekuwa Ahmad al-Shara. Ni huyu huyu mtu mmoja, lakini huyu historia yake alitoka kwenye kikundi cha ISIS, baada ya kutoka kile akajiunga na Al-Qaida, na yeye akaonekana kwamba ni terrorist, yani gaidi, tena gaidi mkubwa kiasi cha kuwekewa bei ya kichwa chake na Waingereza kama vile alivyowekewa Bin Laden. Lakini huyu aliposema kwamba anapigana na Assad, nchi za magharibi kwa za mwanzo kumsaidia yule ambaye alikuwa ni gaidi wa jana. Huyu ndio aliongoza mapinduzi haya, na mpaka hii leo Wamarekani wakikutana kutaka kuamua aidha atambuliwe vile vile kama gaidi au abadilishwe jina sasa awe halali kama alivyojibadilisha jina yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anasema yeye yuko pale kwa ajili ya Wasiria, na kwa hivyo anaomba jumuiya ya kimataifa imuondoshee vikwazo Syria, kwa sababu iliweka kwa sababu alikuwepo Assad. Sasa Assad hayupo na tuna Syria ya kidemokrasia ambayo ametangaza yeye kusema kwamba ataifanya kuwa moja, ataviunganisha vikundi vyote na wataunda serikali ambayo inahusisha vikundi vyote. Sasa wale walishamtangaza kwamba huyu ni gaidi, kwa hivyo sasa wakisaidia, na maana wanasaidia gaidi. Sijui wataamua nini, lakini inavyoonekana ni kwamba ni lazima wamtangaze kuwa si gaidi, kwa sababu wakimtangaza kuwa ni gaidi, ina maana sasa serikali ya Syria itakosa support ya kiulimwengu. Kwa hivyo ni lazima wamtangaze kwamba si gaidi. Kwa hivyo huyu ambaye ni gaidi wa jana ameshakuwa rafiki leo kwa sababu tu amemuondosha Assad. Hii ni picha ile ile kama vile ilivyotokea Iraq, Saddam Hussein alikuwa ni rafiki mzuri sana wa Marekani ambaye alimtumia kupigana na Iran kwa miaka 8. Alikuwa ni mtoto mzuri, lakini walipoamua wakambadilisha jina siku moja tu akawa dikteta na wakamuondosha. Akawacha Iraq ambayo haina mwenyewe, ambayo ni Iraq isiyokuwa ya Wairaq, ni Iraq ile ambayo chini ya neno demokrasia imekuwa ni Iraq ya Wamarekani. Haitofautiani sana vile vile na Libya. Libya ambayo kama kiongozi Assad na babake walikaa kwa miaka 53 au 54, na Libya chini ya kisingizio kwamba Gaddafi amekaa pale kwa miaka 42 na kwa hivyo si kiongozi anayefaa kwa sababu haendi kidemokrasia kama vile ilivyo kwa Assad. Unaona, hafai kwa sababu amekaa pale, ni kama utawala wa kifalme. Kwa hivyo tuuondoshe, tulete demokrasia. Huyu Saddam Hussein vile vile ilitumia kigezo hicho kwamba kukaa kwao muda mrefu, na wakaichukua Iraq, wakaichukua Libya, Libya kidemokrasia ambayo ndio hii ambayo tunaiona mpaka hii leo. Hakuna Libya tena. Hii iliyobaki ni Libya mbili ambazo zinapigana wenyewe kwa wenyewe, lakini Libya zote mbili hakuna hata moja inajitegemea kwa kitu, yote inategemea mataifa kutoka nje. Na hii hali iliyoko Syria haitofautiani na hiyo, kwa kumuondosha Assad simply kwa sababu amekaa muda mrefu, matokeo yake ni sawa na kumuondosha Saddam kwa kuwa amekaa muda mrefu, sawa na kumuondosha Mlibya Gaddafi kwa kuwa amekaa muda mrefu. Hizi nchi zote zilionyesha kwamba baada ya hapo hapakuwa na nchi. Kwa hivyo sifikirii kwamba Syria itakuwa ni tofauti, na hali kule inaweza kuwa ni mbaya zaidi Syria. Kwa nini? Kwa sababu mgawanyiko ni mkubwa zaidi. Kwanza tunaona waliofanya mapinduzi ni watu ambao tangu hapo wenyewe kwa wenyewe walikuwa hawaelewani, lakini zile sababu zilizopelekea kwamba Assad aondoke bado zipo. Kwa mfano hawa Wakurdi walikuwa wanapigana na Assad kwa sababu wanataka nchi yao ambao wanaita Kurdistan. Hii nchi wanaizungumzia wao imechukua eneo la Syria, Iraq pamoja na Uturuki. Hichi ni kikundi ambacho hichi kikundi hichi sasa Uturuki hajakikubali kwamba ni kikundi halali na ni kikundi cha kigaidi, anapigana nacho. Lakini tunaona kwamba kuna vikundi ambavyo pia vimegawika kulingana na makabila na dini ambao wanaitwa minority sawa. Kwa mfano Alawites. Alawites hawa ni kabila la kina Assad. Kuna Yazid, hili ni kabila lakini pia ni kundi. Lakini kuna makundi mengine, makundi mbalimbali ambayo yametokana na geography, jinsi wanavyotoka. Kwa mfano kama huyu Mkurdi, je, atapata anachokitaka kwa sababu tu pale Syria ameingia mtu mwingine? Kwa hivyo kitachopatikana hapa ni kwamba bado Mkurdi, pamoja kwamba alikuwa hataki Assad abakie pale, lakini bado ataweza kuipiga vita huu utawala uliopo, kwa sababu lengo ni kutaka nchi yake. Na Mturuki hata kama utaunga mkono huu utawala uliopo, itakuwa ni shida kwake huu mkono, kwa sababu wanahusika pia katika coalition hii ni pamoja na wale Waturuki, wale Wakurdi ambao yeye tayari ameshatangazia kwamba hawa ni magaidi. Lakini tunamwona Mwisraeli ameingia pale. Kitu kinachounganisha Wasiria, sisemi utawala, lakini kitu kinachounganisha Wasiria ni mtizamo wao kuhusu Israeli, kwamba hawataki wakaliwe na Mwisraeli. Ni afadhali wawepo Assad kuliko kuwepo Mwisraeli. Labda mambo yakitulia baadaye, hawa watataka kwamba Mwisraeli aondoke. Mwisraeli ataondoka vipi kutoka kwenye Syria ambayo haina hata nguvu ya kijeshi? Syria ambayo ndio kwanza inajivutafuta kutafuta misaada kutoka kwa wafadhili ili iweze kunyanyuka. Hiyo ni kuchukulia kwamba iwapo tuseme itapatikana hii serikali ya umoja wa kitaifa ambayo wanaitegemea, lakini bado kutakuwa na Syria hiyo, unaona, ambayo Syria imeshakaliwa na Mwisraeli na Wasiria hawataki. Watamuondoshaje huyu Mwisraeli ambaye anasaidiwa na Marekani, ambaye pia anasaidia upinzani huo ambao uko madarakani sasa hivi? Kwa hivyo hapa pana kitendawili, lakini kitendawili hichi kitatatuka vipi? Kitatatuka iwapo utawala wa Syria ambao utataka kumuondosha Mwisraeli ambaye haina uwezo naye, itabidi imkaribishe Muiran, amwambie Muirani njoo, Kwa sababu Muiran ndio alikuwa anasaidia, alikuwa Anamsaidia Assad pale kwa kupitia Hizbullah. Alikuwa anamsaidia Assad kwa ajili ya Hamas na Houthi, lakini adui mkubwa, nchi ambayo imejitokeza moja kwa moja kupigana na Muisraeli ni Iran. Kwa hivyo Syria iwapo itakuwa na ugomvi na Muisraeli ambayo ni moja kwa moja itakuwepo, itabidi wamwite Muiran na sio Marekani. Na Muiran ni hasibu mkubwa wa Marekani. Lakini itabidi pia imwite Mrusi kwa sababu Marekani hatokubali kuiacha Israel kwa ajili ya Syria. Kwa hivyo itabidi umwite Mrusi aje awatetee wao dhidi ya Muisrael, Mrusi na hii inajulikana kwamba itatokea na imeshapangwa. Kwa nini? Kwa sababu ilipotokea tu mapinduzi haya, mazungumzo ya mwanzo yaliyofanyika baina ya Mrusi na Hayat Tahrir al-Sham, uongozi wa Syria wa mapinduzi, ni kwamba je, itakuwaje sisi Warusi sasa hapa Syria? Sisi tuna vituo vyetu viwili vya kijeshi vya anga, kimoja cha anga na kingine cha majini, ambayo hii ndiyo kama mlango mkubwa wa Mrusi kupita kwenye bahari ya Shamu ile Mediterranean kuja Afrika na nchi nyingine za Asia. Ndio mlango wake, ni mlango wake wa kimkakati. Wale wakasema hapana bwana, hatuigusa hii, hivi vituo vyako bwana tutaviacha kama vilivyo. Na hicho kikosi cha anga ndio kilichotumiwa kumsafirisha Bashar al-Assad kumpeleka Moscow, na mpaka sasa hivi havijaguswa. Sasa vipo kwa nini? Kwa sababu huko mbele ni kwamba vile vitahitajika. Hata Mwisraeli hajavigusa vile, bado vipo. Na tunamuona Mrusi alivyokaa kimya kuhusu masuala yake ya Syria, kama vile alivyokaa kimya wakati Bashar al-Assad alipokuwa anapigwa. Walipeleka pale msaada, lakini msaada ni katika nguvu za kijeshi zilizokuwa ndani ya umiliki wa Assad. Ile amri haikutoka Moscow, ilitoka Damascus, lakini sio Moscow. Kwa hivyo ilishajulikana. Kwa hivyo hichi ndio kitachotokea baadaye. Wasiria wenyewe sio mapinduzi yaliyowaunganisha. Alawite atabakia Alawite, Mkurdi atabakia kuwa Mkurdi, Yazidi atabakia kuwa Yazidi, ambao wote hawa yale matakwa yao hayatoweza kutekelezwa na hii serikali mpya. Ingawa huyu kiongozi wa mpya amesema serikali mpya itajaribu kuwaingiza wote. Hata kama itajaribu kuwaingiza, wao watakubali kuingia? Waingie kivipi? Kwa hivyo wanaweza kaingia kama ni symbol, lakini baada ya muda mfupi tu wakaweza kuparaganyika tena. Na kwa nini wasipaganyike? Kwa sababu sio wao, kuna haya mataifa ambayo yanaongoza pale. Mturuki ndio anahesabiwa kwamba ni mmoja kati ya taifa kubwa pale ambalo lina mkono mkubwa juu ya Syria. Lakini Mturuki mwenyewe ni kama wewe tulomueleza kwamba yeye mwenyewe hakubaliani na kile kikundi cha Wakurdi, lakini pia hakubaliani na siasa za Moscow na Iran kuhusu swala la Syria. Lakini tunamuona Marekani vile vile, ina maana haikubali moja kwa moja huu mfumo uliopo sasa hivi mpaka ISIS aondoke. Ni nani huyu ambaye alikuwepo pale akaweza kuteka nusu ya Syria, robo ya Iraq na sehemu nyingine ya Uturuki akachukua huyu? Hichi ni kikundi kweli, kikundi cha kigaidi. Kwa hivyo hata hii ISIS ambacho wanaita kikundi, unaona, hii pia ni kazi yao wao. Unaona, haiwezi kuwa kikundi kikawa na nguvu za kuweza kuteka nchi tatu wakati mmoja. Sio nchi tatu kwa maana zote, lakini kuchukua ardhi katika matatu, na ikawa na nguvu hiyo ambayo imeweza kuwa nayo mpaka leo zaidi ya miaka 10. Wanapata wapi hapa? No, wanapata wapi hawa miundombinu yao, skill zao, silaha zao? Na wanatoka hawa wanatoka wametoka mbinguni? Hapana, wametoka pale pale katika hizi nchi tatu. Lakini kama ingekuwa hakuna mkono wa hizi nchi ambazo tumezitaja, akiwa Marekani mwenyewe, isingekuwepo ISIS. ISIS hana uwezo wa kutengeneza silaha. ISIS hana uwezo, hawezi kupata ujuzi wa kijeshi kiasi na kuwa na nguvu kama hiyo. Kwa hivyo hata hii mambo ya kwamba tunaipiga ISIS, unafahamu, pia ni mwendelezo wa huu mchezo wa kuigiza wa kinafiki hapo na kuwepo pale. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kinachoendelea pale ni mchezo wa kuigiza au wa kisiasa, tofauti kabisa na vile ambavyo wanataka sisi tuyaone haya mambo, na taarifa ambayo tunakuwa tunayopa mara nyingi tunapata kutoka kwenye vyombo vyao. Huyu aliyopo sasa hivi, je, hakuyafanya mambo haya ambayo yalifanywa na Assad? Je, hayapo kweli?
Hawa ambao ni askari wa Assad wako wapi? Inasemekana wengine wamekimbia nchi, inasemekana wengine wamevua magwanda yao na wakavaa nguo kiraia, wako pale, na wengine wamejisalimisha. Lakini Assad ana wafuasi wake, hao bado wapo ndani. Tunaona kwamba mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba wanajaribu kugawana hii keki ya Syria baada ya kuondoka Assad. Hichi ndio tunachoona, ndio ujanja ambao unafanyika sasa hivi. Unaona? Wengine wanahisi kwamba Mturuki pale ndio atakuwa mtawala, wengine wanahisi wala Marekani, wengine wanahisi ni hivi. Lakini sio Syria wenyewe wala hawa waliosaidiwa kufanya hayo mapinduzi. Wao wanatumiwa tu. Kwa hivyo kitachotokea ni kwamba Syria haitokuwepo tena ile ya zamani. Patakuwa na Syria ambayo inafanana na Iraq, patakuwa na Syria ambayo inafanana na Libya. Hiyo ndio itayokuwepo. Na tunaona kwamba hapa pana unafiki sana. Ni kwamba sio kile unachofanya kinafanya jumuiya ya kimataifa ambayo inaongozwa na Marekani ambayo ndio wenye media, sawa, sio unachofanya ambapo kinaamua wewe ni nani, lakini wewe unafanya hivi ni nani? Tumetoa mfano hapo. Kile kile anachokifanya walichomlaumu Putin kimefanya zaidi ya kile kwa kile ambacho amekifanya Netanyahu, lakini unaona alipewa majina tofauti. Kwa hivyo hata hicho ambacho alichofanya huyu Assad ataitwa mbaya Assad, lakini huyu aliyeko sasa hivi akifanya kile kile, kitachoangaliwa pale, sisi ambao tunatoa haya majina tunafaidika kiasi gani, watampa hilo jina kulingana na ndio wamemwambia wacha tuangalie kwanza wewe unaosema sasa hivi upewe msaada kwa sababu sio gaidi tena, inabidi tukuangalie kwa sababu action speak louder, ni matendo ambayo yanazungumza na sio maneno yako. Kwa hivyo anasema hapa tukuangalie. Sasa hii tukuangalie maana yake nini? Ni kwamba je, sisi kwa kuwepo kwako wewe hapo tutafaidika nini? Kwa hivyo majina haya yanatolewa kulingana na wao wanavyotaka tu. Lakini kwa ufupi, ninavyoitegemea Syria, watu wasitegemee Syria nyingine iliyo tofauti na Libya ya sasa.